Sawa bwana, tuko na mwandishi ambaye alienda kushuhudia mchezo kati ya JS Kabylie dhidi ya wananchi Young Africans, na ndio mwandishi pekee kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hakuwa na porojo porojo nyingi. Tuko naye hapa James Shabaya Sheka, atasikika. Bwana James, mambo vipi?
Bwana unyama mpie kabisa.
Kama kawaida. Bwana, safari imeendaje mzee?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu nimesafiri vizuri, nimerejea vizuri, nilifika salama, nikarudi salama licha ya vurugu za kule za Waarabu, lakini nashukuru Mungu nimerudi fresh kama unavyoniona.
Kiufupi, pengine ungeweza kutuelezea namna ambavyo safari ilivyokuwa mpaka ulivyoweza kurudi hapa nyumbani Tanzania.
Safari ilikuwa njema, lakini kitu pekee tu ambacho naweza kuambia Watanzania kupitia hizi maiki ni kwamba kuna nyakati nilikuwa najiuliza Yanga kitu gani ambacho kinawafanya wafanikiwe zaidi. Nilikuwa najaribu kuangalia sababu nyingi, wachezaji wazuri na vitu kama hivyo na nini, lakini sikujua ndani kuna nini. Lakini mara baada ya kukaa karibu na viongozi wa Yanga ndio nikaja kugundua kumbe kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nimeshakutana na Engineer Hersi Said, kwa maana rais wa Yanga, mara mbili Nairobi kwenye draw ya CHAN tarehe 15 Januari mwaka huu, lakini pia kwenye fainali ya CHAN tarehe 30 Agasti mwaka huu pale kwenye uwanja wa Kasarani. Umeelewa vizuri? Ambapo fainali ilichezwa kati ya Madagascar na Morocco na Morocco akaibuka mshindi wa michuano ya CHAN. So nilikutana naye mara mbili. Na kama kuna picha mliona nilishare pia kwenye Instagram yangu.
Yes, nakumbuka.
Lakini nimekutana naye tena sehemu zingine zingine ambazo siwezi kutaja, lakini sehemu ambayo pia nimekutana naye ni juzi kati ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati ya wenyeji JS Kabylie pamoja na Young Africans. Kitu pekee ambacho nimekiona ni uthubutu wa viongozi wa Yanga, umoja wa viongozi wa Yanga. Engineer Hersi Said ni kiongozi ambaye kusema ukweli, kwa sababu nimepata bahati ya kukutana naye na kukaa naye mara chache, sio mara nyingi, lakini nimeona jinsi ambavyo anapambania klabu yake. Matukio ambayo yalikuwa yanaendelea yalifanyika baada ya mchezo kuelekea mwishoni pale na mpaka baada ya mchezo kuisha kule Algeria, mashabiki kurusha chupa na vitu kama hivyo. Niliona jinsi ambavyo rais alikuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba anafanya kila kitu kuhakikisha kwamba wachezaji, technical bench, mimi mwenyewe mwandishi na waandishi wenzangu wa Azam TV na watu wote wa Tanzania ambao walienda kuisupport Young Africans wanabaki salama. Uweze amini tuliwekwa sehemu maalum kwa ajili ya kulinda usalama wetu kwa ajili ya vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea mara baada ya mchezo kutamatika. Engineer Hersi Said alipambana pale geti. Unajua kuna tukio ambalo lilifanyika, mimi sikutaka kuirekodi, ningeweza kurekodi kwa sababu limefanyika naona hivi. Arafat, makamu wa rais wa Young Africans, rais wa Yanga Engineer Hersi Said, mjumbe wa kamati tendaji ya Yanga kwa maana Alex Ngai mzee wangu, walikuwepo na watu wengine, CEO Andre Mtine, walivyokuwa wanapambana na Waarabu. Mechi imeisha, rais anataka kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji wake kwenda kuwaona, anazuiliwa na wale ma stewards, wale walinzi. Wanamwambia tu 1 minute, 1 minute. Lakini amekaa pale zaidi ya dakika 5 mpaka 10, akana force. Kwa hiyo mwisho wa siku akapambana, akaingiza watu wake na sisi tukaingia kwenda kwenye chumba cha wachezaji, lakini mwisho wa siku kila kitu kilienda vizuri. Lakini kitu pekee ambacho nikiona ni ile upambanaji, uthubutu na kuhakikisha kwamba wachezaji wanakaa salama, staff wake anakaa salama, pia waandishi ambao tulibahatika kwenda kule tunakaa salama. Huo ni moyo wa kipekee ambao Engineer Hersi na viongozi wenzake wa Yanga wanao. Kitu pekee ambacho klabu inatakiwa kuwa nacho ni kuwa na strong leadership, kuwa na uongozi imara. Allen, nakwambia, ukiona timu inafanya vizuri, cha kwanza ni uongozi. Uongozi ukiwa na mpasuko, hakuna timu itafanya vizuri duniani kote, hakuna, kwa sababu taasisi ndo wachezaji wenyewe.
Kweli, kweli kabisa.
Kama taasisi imemeguka, haiwezi kufanya vizuri. Simba sasa hivi taasisi yake imemeguka, unaona jinsi ambavyo wanafanya vibaya, sio?
Yeah.
Kwa Yanga wameshikana hivi, wako together as one. Ndio maana unaona wachezaji wanafanya kazi kubwa kwa sababu ya uongozi, kuhakikisha kwamba viongozi wanafanyaje, wanafurahi. Ndicho ambacho Engineer Hersi Said amekuwa akikifanya. Fikiria Algeria siku moja kabla ya mchezo nyuzi joto ilikuwa ni kwenye 4 mpaka 5. Ameacha kazi zake engineer, labda pengine angeweza kukaa hata hotelini akaangalia vitu vingine vya kiutendaji, lakini aliacha kazi zake zote akaenda uwanjani kupambana na timu. Baridi kali, kavaa masweta, anashuhudia wachezaji wake anafanya mazoezi ya mwisho na viongozi wote wa Yanga. Kwa hiyo hicho kitu sikioni kwa Simba. Huoni viongozi wa juu wanaenda kwenye training session za wachezaji, wanasafiri na timu, huoni.
Umeelewa vizuri? Wachezaji ni kama watoto wale, nikwambie, wanahitaji kuwa pushed. Wakishaona kiongozi yuko mazoezini, yuko kwenye dressing room, kuna namna ambavyo wanaweza kaamuka na kufanyaje na kuendelea kufanya kazi kwa bidii zaidi. Lakini kama kiongozi hamuoni, wanamwona siku ya mechi tu kwenye jukwaa kule, wakati wa mapumziko haendi kuongea nao, baada ya mechi kuisha haendi kuongea nao, wanachukulia kawaida. Kwa engineer na viongozi wenzake wa Yanga, hicho kitu kwao kipo tofauti. Wanafanya kazi kwa bidii, wanahakikisha wachezaji wanawapush na wanaendelea kufanya vizuri.